Mungu. Tunaenda pale Mathayo tulikokuwa tunasoma mlango wa 6 pale. Hapa katikati tuliweka pause kuapisha CA, lakini tunaendelea. Mathayo mtakatifu mlango wa 6. Chukua Biblia yako, Mathayo mtakatifu mlango wa 6. Tumefika eh? Naenda kuanzia mstari wa 5. Kuna maeneo nitawaomba msome. Asante kwa sababu mnawatuliza watoto. Neno la Mungu linasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Naomba sasa wote tusome kuanzia mstari wa 9. 1, 2, 3, go. Na mlango wa 7 mstari ule wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Basi yoyote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hivyo ndiyo Torati na manabii. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya njema ya leo tena, na kwa neema hii uliyotukirimia ya kwamba tujifunze neno lako la uzima. Kanisa lako liko mbele yako kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, ndio unayelifundisha kanisa, ndio unayelifafana neno lako, watu wakaelewa, likazama ndani, likazama tunda, na kanisa likaendelea kupiga hatua. Tuko tayari. Karibu Roho Mtakatifu ulifundishe kanisa kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Tuna somo ambalo tumekuwa tunaendelea nalo. Nitawakumbusha ili nisipate shida ya kwamba kuna mtu amesahau, ambalo kichwa kikuu kinaitwa tunu za nani? Ndivyo ilivyo, eh? Linasemaje? Tunu za maisha ya Kikristo. Tunu za maisha ya Kikristo. Na hilo neno tunu Tulisema ni kitu cha thamani sana ambacho unakificha, unakitunza, huchezichezi nacho ovyo. Na tuliona ni mafundisho machache ambayo yanaitwa tunu, ambayo Mkristo akiyafundishwa kwa Roho Mtakatifu, akayashika, akayatafakari, akakaa ndani, akawa mtendaji wa hilo neno, sio msahaulifu, hata kosa kuzaa matunda katika Ukristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ataishi maisha ya utoshelevu, ya furaha, yale ambayo Mungu alimkusudia yaishi ndani ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaanza fundisho la kwanza. Tukasema fundisho la kwanza tukaliita ni dira ya maombi yenye nini? Tija. Haleluya. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Sirudii sana kwa sababu tulishaenda mbali, nikisema nikurudia tutaishia tena hapo. Tukasema ni dira au kwa lugha nyingine muongozo. Tukasema ni muongozo wa maombi yenye tija. Na hilo neno tija tulilifafanua, tukasema ni maombi unayopata kile ulichoomba. Unajua ukiomba kitu ukakipata kama ulivyoomba, yale maombi yalikuwa na tija. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo wakati mwingine ni kuya tafakari kwa umakini. Unasikia mtu anasema, unajua ukiomba tegemea matatu, tegemea moja wapo katika matatu. Ama Mungu akwambie sawa, chukua. Au Mungu akwambie hayo sio mapenzi yangu, sikupi. Au Mungu akwambie subiri. Kwa hiyo sasa usipokuwa makini kwenye maneno kama hayo, utaomba halafu hutapokea, halafu utasema yameangukia katika yale mawili, maanake Mungu ameniambia sio mapenzi yake. Kwa hiyo ukakaa kimya. Maanake Mungu ameniambia subiri. Kwa hiyo ukakuta watu wa Mungu tunaanza kuishi kwenye kubahatisha. Haleluya. Lakini neno la Mungu liko bayana. Na ndicho ambacho Yesu alitaka kutufundisha hapa, tuwe na maombi yenye tija. Tukasema kuna fikra ambazo ni lazima zibadilishwe kwanza. Fikra ya kwanza ambayo Bwana alitaka tubadilishe ikae kwenye fikra zetu upya ni kujua ya kwamba Baba yetu wa mbinguni anajua mahitaji yetu yote kabla hatujafanya nini? Hatujamuomba. Kwa vile unavyoenda kuomba, Baba tayari anajua kwamba unayahitaji. Haleluya. Hivi mpaka ukaombe jambo ambalo sio mapenzi ya Mungu, unaombaje? Unataka kuomba jua lisiwepo au unaomba nini? Kwa sababu neno la Mungu kama liko ndani yako, viko wazi, hutaomba kinyume, hutaomba kwa namna ambayo hutajibiwa. Kwa nini? Neno liko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako kukusaidia. Sasa yeye anakusaidiaje afu bado ukapotoka ukaanza kuomba ndivyo sivyo? Kama umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unatembea na neno la Mungu kwa karibu kama mwalimu wa asubuhi alivyotukumbusha, huwezi kuomba nje na mapenzi ya Mungu. Naongea na kanisa hapa. Huwezi. Itatokea wapi kwa mfano? Kwa sababu umeokoka, umezaliwa ni kiumbe kipya. Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anakusaidia kama inavyosema kwenye Warumi 8 mstari wa 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba itupasavyo. Anatusaidia kwa kuwa anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hata pale ambapo hujui nyendo zake, ukisha ileta ile mada kwenye maombi, halafu ukafika mahali ukaona sasa sijui na tembea nayo namna gani kwenye ulimwengu wa roho, ukajiachia kwa mruhusu Roho Mtakatifu akakuombea, bado atakuombea sawa sana mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Lakini fikra nyingine tuliyoiona ni kwamba lengo la maombi ni kujenga ushirika wa upendo na Mungu. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu la maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu la maombi lilikuwa ni kujenga ushirika Ilikuwa ni kujenga ushirika wa upendo na Mungu. Tukaona basi kuna maandalizi yanayohitajika. Maandalizi ya muhimu tuliona ni kwamba ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kuwa na shauku, kuwa na kiu ya Mungu. Hayo yote tuliyaona. Sasa tukaingia kipengele kinachosema sasa maombi yanavyofanya kazi ili kuhakikisha kwamba tunajenga ushirika na Mungu. Haleluya. Kanisa tuko pamoja eh? Sasa kuna mambo ambayo nilisema kama matatu ambayo yanabadilishwa hatua kwa hatua tunapokuwa kwenye mazingira ya maombi. Na hayo mambo kadiri yanavyobadilishwa ndivyo yanavyotuwezesha tuweze kujenga ushirika wa karibu na Mungu katika upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, labda nigusie hili la muhimu. Maombi yako yana nyingi. Kwa mfano hapa tulikuwa tunaomba kama kanisa, si ndio jamani? Lakini kuna maombi ya binafsi ambayo kimsingi, nakumbuka somo lililopita Jumapili iliyopita UCA walituhudumia hapa. Wakasema wokovu ni wa watu wangapi? Ni wa mtu mmoja. Haleluya. Naomba nirudie hapo na mimi niseme maombi ni ya watu wangapi? Ya mtu mmoja. Maana yake unaanza wewe kujenga mazingira ya maombi na msingi wa maombi katika maisha yako, ndio uje uungane na kanisa tuombe. Kama ukikuta wewe ukija kanisani ndio unachemka sana kwenye maombi, unachemka, lakini inapofika kule nyumbani hauna hata muda wa maombi, ujue tayari kuna tatizo. Inatakiwa uchemkie kule, alafu hapa iwe ni kama kuchemkia kutokea kule nyumbani. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi haya yenye tija tunayojifunza mwongozo wake ni ya binafsi, ni ya kwako kule nyumbani. Yatakuja kuibukia kanisani sawa, lakini yataanzia kule nyumbani. Ndio maana juzi tukasema mazingira ya maandalizi ya muhimu ya mazingira, moja, yanahitaji faraga. Yanahitaji nini? Faraga. Faraga ni sehemu ya siri, sehemu ambayo utakuwa wewe na Mungu tu. Tukajifunza tukasema hata kama nyumbani mko chumba kimoja tu, ni kama ghetto fulani mnakaa watu zaidi ya mmoja, Mungu atakupa hekima. Unaweza kutime mwenzako anarudi saa ngapi, ukaambia saa fulani, jamani nitafunga mlango saa hii mpaka saa hii, naongea na Mungu wangu. Kwa sababu hao watu unaokaa nao lazima wajue umeokoka. Haleluya. Kama hawajui hata kama umeokoka, hilo nalo tatizo lingine tayari. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kwa hiyo ukaloki pale lisa lako limoja au mangapi, ukatulia, ukaomba kwa baba yako aliye sirini. Na tuliona kwamba baba aliye sirini kuomba mbele zake, anapokuja kukupa thawabu anakupa sirini, naye anakupa waziwazi, kila mtu anaona. Haleluya. Kama ni baraka, si kuna baraka ya sirini jamani. Yaani akubariki na pikipiki afu hiyo ni ya sirini, hatuioni tena. Itakuwa waziwazi, tutaona. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tumesema umeshafika kwenye eneo lako la siri, umeshatenga. Tukasema ili liwe ni eneo la siri kweli, moja, hakikisha mlango umefungwa, hakikisha kelele zingine sijui radio, TV nini zimezimwa. Lakini tukasema kuna kelele kubwa kuliko zote ambazo watu wakati mwingine tunapitiwa, simu. Haleluya. Dunia yote sasa hivi imehamia kwenye simu yote. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe simu yako imezimwa, ama imezimwa kabisa, au imewekwa silence kiasi kwamba ikipigwa hutasikia, na umeifunikia mahali ambapo hautaona ikifanya wa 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 wa. Lakini inawezekana simu yako ndio unaitumia kwenye Biblia, basi weka kile kindege, kile kipicha kandege kalikuwa kwenye simu. Simu naifahamu eh? Kale kapicha kandege ambako kanajisha simu hazitaingia nini, lakini unaweza kuitumia kama Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nikiisha kusema hivyo, ni vizuri mtumishi wa Mungu ukawa na Biblia zaidi ya moja. Kwa lugha nyingine ukawa na Biblia zaidi ya simu. Hivi hebu piga picha. Ukiamka siku moja ukaambiwa hamna mtandao. Unawasha simu haiwaki. Unaambia kuna satellite sijui imefanyaje, sijui kuna cable imekatikia kule baharini. Simu haifunguki.
Au inafunguka Biblia ukigonga linakukodolea macho hivi aliwaki. Hebu niambie na wewe umeokoka sasa. Kigumu zaidi wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti na tunakuhitaji leo ukahubiri jioni. Simu yako mtandao hamna. Biblia haifunguki. Unakuja kwa ya mchungaji haifunguki. Kwa majirani haifunguki. Utaacha kuhubiri siku hiyo useme mtandao umekataa Biblia zifunguki. Eti watumishi wa Mungu tutafanya hivyo? Ni ndio maana niwape hekima. Hakikisha kama mtumishi wa Mungu, kama umeokoka kweli, hakikisha jambo la kwanza unakuwa na Biblia ya karatasi. Mchungaji amesemaje? Biblia ya karatasi. Kwa hiyo nikwambie, mpinga Kristo anapita kwa nguvu sana kwenye mitandao. Hatafanikiwa mambo mengi kwa sababu tumesimama, lakini anaanza kutikisa. Anaanza kasimama siku moja ukakuta kweli Biblia zote zimefungwa. Au ameweka huko madudedude. Unasoma unakuta anasema kwamba kwa jinsi Mungu hata imetoka, yani akapenyeza huko ndoa ya ushoga. Akakwambia kabisa ndoa ya ushoga ni halali, akapenyeza huko mstari unaosema Mungu ameruhusu ndoa ya ushoga kwenye Biblia. Kila mtu akifungua, asi kuna mstari huu unasema Mungu amesema ndoa ya ushoga ni halali. Hebu fungua ndani ya Biblia yako. Inasema hivyo. Fungua yako. Inasema hivyo. Unasemaje sasa? Wanasimama hapa wanasema mchungaji funga ndoa yangu. Unakataa na kwambia soma Yohana mlango wa 7 mstari ule fulani waliopenyezea pale. Unasoma anasema Mungu ameruhusu na kubariki ndoa ya mashoga. Mchungaji anasema hamna, Biblia hii hapana, imekosewa. Anasema fungua nyingine, fungua ile. Imesoma hivyo hivyo. Fungua ile. Unakimbilia wapi mchungaji? Lakini nikiwa na hili namwambia njoo hapa. Njoo kwenye original. Haleluya. Hebu tumwadhimishe Mungu kwa hiyo original hapa. Njoo kwenye original. Tunafunga pi. Huo mstari hapo hapa unasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa huo kwako mbona unasema kitu kingine? Ina maana mliupenyezea. Anaanza kuyumauma. Kwa watumishi wa Mungu, hebu kila mmoja awe na Biblia ya nini? Kuna mtu mmoja juzi wakati tunahubiri pale Lukerini akaniambia na Biblia za karatasi anauza 15,000. Nikamwambia tukitaka kununua zaidi utapunguza, akasema anaweza kapunguza zikawa 13,000. Zina agano la kale na agano jipya. Ngoja nitamwambia azilete hapa. Jamani, hakikisha unakuwa na Biblia kama umeokoka. Hamna hazina kubwa kama Biblia kwenye maisha yako. Haleluya. Yaani hata kama pesa imepelea, kubali kuuza hata kiatu ukaja na kanda mbili kanisani, lakini unao ufalme wa Mungu na Biblia unayo. Hiyo si hekima jamani. Tumadhimishe Mungu kwa hiyo hekima. Haleluya. Sasa tukasema kuna mambo matatu yanayotokea. Jambo la kwanza ambalo tuliliona juzi, tuliona katika mazingira yale ya maombi, umeshazima simu zako, kuna mbele ya safari tutaeleza ukisha unaingia ingiaje, unaanzaanzaje yale maombi. Sio somo la leo, lakini tutaelezana. Ukisha ingia mahali pa siri, umeshazima simu, umeshazima makelele yote, uko unataka uanze maombi, unaanzaanzaje? Tutaingia kwenye hilo somo kwa sana lenyewe la muhimu. Lakini sasa hivi tuseme umeshajipanga, umeshaingia. Nimesema kuna mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza ni kumkaribia Mungu. Haleluya. Kumkaribia Mungu kwa moyo wako. Tukasema kwamba Mungu anautafuta moyo wako, sio mikono, sio mwili wako, pamoja na kwamba anauhitaji, lakini cha kwanza Mungu anachokitaka kwako ni moyo wako. Ndio maana tuliona kwenye ile Mithali 23:26 anasema mwanangu nipe nini? Kanisa anasema mwanangu nipe nini? Nipe moyo wako, upendezwe na njia zangu. Akasema pale kwenye Mathayo 15:8 akasema watu hao wananiheshimu kwa vinywa vyao tu, lakini mioyo yao iko wapi? Mbali nami. Kwa hiyo tukasema kwamba tuliona kwenye labda tufungue Yakobo 4 pale. Yakobo 4 mlango wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8, ambapo anasema hivi, Yakobo 4:8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Haleluya.
Kwa tukaona huku anakosema tumkaribie ni kwa mioyo yetu, sio kwa miili yetu, mioyo yetu. Sasa kwenye eneo la maombi pale ndipo mazingira yanakuwepo ya wewe kuanza kumkaribia Mungu kwa moyo wako. Haleluya. Tuliona sumu mojawapo inazuia watu kumkaribia Mungu kwa moyo wake. Sumu hiyo inaitwa kufanya nini? Kuwa na nia ngapi? Kuwa na nia mbili. Yaani mtu ana nia mbili, hajafanya maamuzi rasmi. Anasema nampenda Mungu, lakini pia na duniani kuna vitu anavipenda. Nampenda Mungu, lakini kuna vitu vingine na moyo wake unavipenda. Ule moyo unagawanyika mara mbili. Sasa Mungu ameumba moyo usigawanyike. Kwa hiyo ukisha ugawanya huo moyo, hata ukimpa Mungu asilimia 99.99, wewe ukabaki tu na 0.001. Naongea lugha ya mahesabu sasa. Mungu bado anasema hujanipa moyo wote. Kwenye Yeremia 29 mstari wa 12 na 13 pale tukaona anasema mtanitafuta na kuniona. Mtakaponitafuta kwa namna gani? Kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo tuliona kwamba tunachotaka Mungu anachotaka kifanikiwe hapa tunapoenda mbele zake akaanza kutusaidia mioyo yetu imwelekee. Mungu anachokitaka ni moyo wetu wote umwelekee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ushirika na Mungu anaujenga, ushirika unaojengwa na Mungu hautawezekana kama moyo wetu wote hauko kwa Mungu. Haleluya. Ukiona mpendwa anashindwa kusimama katika wokovu, ukiona mpendwa anashindwa kusimama kwenye wokovu, mara yuko hivi, mara yuko hivi, mara leo yupo, mara kesho amerudi. Ukiona hivyo, jibu ni rahisi. Wala usihangaike kwenda kutafuta unafanyaje, uliendaje, usizunguke kote huko. Jua tatizo iko kwenye moyo wake. Hajampa Bwana moyo, hajampa Bwana moyo wote. Hiyo tu. Hata kwako kama kuna jambo linakusumbua, unashindwa kusimama sawa sawa mbele za Mungu, unashindwa kujiachia katika kutiririka na neno, kutiririka na utaratibu wa kanisa, kutiririka na utaratibu Mungu alioweka, ukakuta mnakinzana kinzana, unapata shida. Issue iko kwenye moyo wako, umeugawa. Mungu umempa nusu au sehemu fulani basi, alafu sehemu fulani umeipeleka kwenye mambo yako mengine. Inaweza ikawa ni biashara yako, inaweza ikawa ni pesa zako, inaweza ikawa ni kipawa chako unataka kujikuza, inawezekana ni chochote kile, inawezekana hata ni mke wako, inawezekana ni mume wako, umemgaia hapo karobo ka moyo, robo tatu ukampelekea Mungu. Mungu hapokei hiyo kitu. Haleluya. Wanasema sasa mume wangu nisimpe moyo au mke wangu nisimpe moyo? Mpe Yesu wote, alafu yeye aje ndani ya Yesu, mambo yote yataenda sambamba. Haleluya. Ukimpa Yesu moyo wote, Yesu atamchukua mke wako, atamuingiza ndani ya uwe moyo, yeye mwenyewe watakaa pamoja pale. Lakini sio mgawie, ugawe, mimi nakugaia wewe. Mpe, umwambie ni wa kwako Yesu, gawa unavyotaka. Na hata hakikisha. Kwa sababu amesema pale, tulisoma juzi, akasemaje? Yeyote anayempenda baba yake au mama yake au mke wake au mume wake au watoto wake au hata na nafsi yake kuliko mimi, huyo mtu akasema hafanyi nini? Hanifai. Sasa unasema nimeenda kwa Yesu, alafu unampenda baba kuliko Yesu, unapenda kazi yako kuliko Yesu, unapenda biashara yako kuliko Yesu, unapenda nafsi yako, unajipenda penda kuliko Yesu, alafu unashangaa mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yako. Yesu anasema hunifai. Ili unifai, nipe moyo wote. Ukishanipa moyo wote, vitu vyote nakupatia wewe. Haleluya. Hebu tumadhimishe Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hilo tuliliona juzi. Sasa leo hebu tuingie kipengele cha pili kinachosema jambo lingine tunalolipata katika mazingira haya ya maombi, ambalo ndio Mungu anayajenga ili iwezekane sisi kujenga ushirika na yeye. Lipe jina hili, utakaso endelevu. Katika mazingira haya ya maombi Kama ambavyo tutaona tunavyoanza kwenda. Kwa sababu ushirika unajengwa, kunakuwa na zoezi la utakaso endelevu. Hivi nikisema utakaso endelevu inaeleweka eh? Neno utakaso linaeleweka, si ndio eh? Matokeo ya mwisho ya utakaso ni nini? Ni utakatifu, si ndio maana yake? Matokeo ya mwisho, yani tunda la mwisho la utakaso nini? Ni utakatifu. Kwa hiyo endelevu maana yake nini? Inaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukienda kwenye eneo la maombi leo kuna jambo fulani la utakaso litafanyika. Ukienda kesho kuna kiwango kingine cha utakaso kitaendelea. Ukienda mwaka kesho kuna kiwango fulani cha utakaso kitaendelea. Na kadiri miaka inavyoenda, kama unaenda sawa sawa, kiwango chako cha utakaso kinazidi kwenda wapi? Juu. Mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo takatifu. Kwa sababu Yesu Kristo amefanyika kwetu utakatifu pale aliponyanyuka, alipofufuka. Lakini Biblia inasema ukamilisheni wokovu wenu wenyewe. Kwa sababu nimeokoka leo, katika ulimwengu wa roho Mungu amenihesabia utakatifu, haki, kila kitu. Lakini kwa jinsi ya kawaida nina lugha ya kule duniani. Si nimeokoka leo bwana. Asi mshikaji, ondoa hiyo. Mshikaji, mimi sikubaliana na hiyo mshikaji. Mambo mshikaji. Una, yani bado lugha iko kule kwa sasa nimetoka huko bwana. Usinizingue mshikaji wewe, usinizingue. Lugha bado iko kule. Sasa nitakapoanza kutembea sasa, utakaso unafanya nini? Unaendelea. Unaendelea. Ghafla unakuta hata lugha imeanza kufanya nini? Kubadilika. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kwa hiyo ni utakaso endelevu. Hebu tuone mistari kadha. Kwanza hapo Yakobo 4:8, nitaenda kipengele cha B. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 8, kipengele cha B maana yake ni baada ile nukta. Pale anakosema mkaribiani Mungu naye atawakaribia ninyi. Nukta. Itaka pale itaka. Hebu tuanze pamoja pale. Itaka. 1 2 3 go. Hebu turudie tena tusome wote jamani, kuna wengine wasome. 1 2 3 go. Okay, anasema, narudia, anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nifafanue kidogo hiyo. Anaposema kutakasa mikono ana maana gani? Kwa sababu tunafahamu kutakasa ni kuondoa kisichotakiwa, si ndio maana yake? Kama kusafisha, kama kuosha, kama kufuta na kitu kinachoweza kufuta vizuri. Lakini mwisho wa siku tunajua kutakasa ni kuondoa kitu ambacho hakitakiwi, si ndio jamani? Tuko wote kanisa la Mungu. Kwa anaposema takaseni mikono yenu ana maana gani? Ana maana upeleke mikono yako ukaioshe? Ana maana ukaioshe mikono yako? Sikilizeni basi niwaambie. Anaposema takaseni mikono yenu, mikono huwa inafanya kitu gani? Nikikwambia kuna kakazi kangu fulani bwana nahitaji uje ufanye, unakuja kukifanyaje hicho kikazi? Unakuja kufanya nini? Kule nyumbani kwako, shughuli zako unazofanya, biashara, ofisini, kila mahali unafanya kwa kutumia nini? Kwa hiyo anasema kwamba takaseni matendo yenu. Kwa sababu mikono ina matokeo ya mwisho ya mikono nini? Ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie matendo yetu tunayofanya, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye huduma, ikiwa ni kwenye nini, tuyaangalie. Je, yamejichanganya changanya na yasiyotakiwa? Kama kuna mambo ambayo hayapo sawa, ndio anasema yatakaseni, maana yake yaondoeni. Haleluya. Haleluya. Katika matendo yako unayofanya, kama kuna kawiziwizi, anasema hako kaondoe. Katika biashara yako unayofanya, kama kuna kauongo uongo, anasema hako kafanya nini? Ni matendo yako unayofanya nini? Unayatakasa. Haleluya.
Alafu anasema na kusafisha mioyo yenu. Mioyo nini? Ni mawazo. Huwezi kuona moyo nje ya mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza kuona moyo wako ndani wa kiroho, huu moyo wa kiroho. Achana na ule unaofanya tu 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 tu. Huu moyo wa kiroho unauona kwa mawazo. Haleluya. Mawazo yako ndio yanayokueleza moyo wako ukoje. Mawazo yako yakiwa mazuri, Bwana Yesu akasemaje? Moyoni huwa kunatoka mabaya, kunatoka uuaji, kunatoka uzinzi, moyoni kunatoka matukano, na haya ndio yanamnajisi mtu. Ni mawazo. Mawazo mabaya maana yake yanawakilisha moyo mbaya. Mawazo mazuri yanawakilisha moyo wa namna gani? Haleluya. Kanisa la Mungu tuko pamoja lakini. Kwa hiyo tunaambiwa mambo mawili ya kusafisha, ya kutakasa. Matendo yetu tunayofanya siku kwa siku tuyakague. Kama ni biashara zetu, kama ni kazi, kama ni ukulima wetu, vyovyote tunavyovifanya tuyaangalie, tutoe huko yale ambayo ni mabaya. Sasa maombi haya yanatusaidiaje? Tutawaambia, tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya moyo tunajua, maombi yatatusaidia, tutaona. Hebu tuende haraka kidogo. Hebu tuende kwenye Ebrania mlango wa 4, tuanze kuona kwenye eneo la maombi, maombi yanafanyaje kazi ya kutupatia utakaso endelevu. Ebrania mlango wa 4. Naomba tuende pamoja kwa sababu hapo tutasoma kwa pamoja. Waebrania mlango wa 4 mstari, tutaanzia mstari wa 12. Waebrania mlango wa 4. Hebu nitasoma mimi alafu nitawaomba nyie mtaendelea. Haleluya. Tumefika. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12 tumefika. Naanza kwa jina la Yesu. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nani? Ya moyo. Mstari wa 13 naomba tuwasome, msome nyie. 1 2 3 go. Anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, maana vitu vyote ni tupu na kuwekwa wazi machoni pake yeye ambaye tunapaswa kuwajibika kwake, ambaye ndiye mwenye neno lake ambalo limekuja ndani yetu. Na akasema tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanze kuona jinsi ambavyo tunahudumiwa kwa utakaso endelevu tunapokuwa kwenye maombi. Lakini kabla sijaenda hapo, kwenye karatasi shikilia hapo, kwa wenye simu itabidi tuhame. Hebu tuende Waebrania 17. Sorry maningi. Yeremia. Kuna Yeremia humu ndani? Yeremia 17. Lakini kuna wengine walianza kufungua Waebrania 17 huo. Wakakwama, wakaanza kuuliza, vipi hiyo 17 Biblia yangu? Waebrania 17 tumeona eh? Waebrania wamenikaa vizuri leo. Okay, Yeremia 17 tumeipata. Wote tumeipata watumishi wa Mungu. Okay, mstari ule wa 9 ni mistari michache, naomba nyie msome sasa. Mstari wa 9, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. 10 go. Turudie mstari wa 10 go.
Amen. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Anauliza. Anajibu anasema mimi Bwana. Kwa hiyo anayeweza kujua ni Bwana peke yake. Tumepata hilo jibu eh? Nani anaweza kujua moyo? Nani anaweza kujua moyo wako? Na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Hebu mnisikilize, mniangalie kidogo. Hebu tupate picha hii. Unao wewe moyo ambao Biblia inakuhakikishia moja, hakuna anayeweza kuujua mwingine ila ni Bwana peke yake. Yaani unao moyo, kwanza unaonywa kwamba huo moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa lugha nyingine, una njia za kukupeleka kwenye mauti. Lakini anakuambia nani anaweza kujua sasa? Mungu ambaye ametuumba anakuambia hakuna anayeweza kujua ila ni nani? Ni Bwana peke yake. Na akasema anauchunguzaje? Akatuambia kwenye Waebrania kwamba neno lake li jepesi kuyatambua mawazo na nia ya nani? Ya moyo. Sasa utakaso uko hivi. Tunapoenda kwenye eneo la maombi, tukawa tumetulia mbele za Mungu pale, kama ambavyo tutaendelea kuona huko mbele ya safari, ni fursa ya Mungu kuanza kulitumia neno lake. Na ndio maana ni muhimu sana mtumishi wa Mungu kuwa na neno la Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na neno la Mungu wapi? Ndani. Kwa sababu ndicho chombo ambacho Mungu anaenda kukutumia kukutakasa. Hata aleta chombo kingine mbinguni kuja kukutakasa. Ameshakupa kila kitu kinachohitajika kutakasa. Damu ya Yesu, neno na Roho Mtakatifu. Vyote hivyo ameshakupa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo utakapokuwa katika uwepo wa Mungu, utakapokuwa umetulia mbele zake kwenye maombi, kwa sababu tumeshaambiwa sio mahali pa kupayuka payuka bila uelekeo, ni mahali pa ushirika. Kwa hiyo utakuwa umetulia katika uwepo wake. Ukiwa umetulia pale, atatumia neno lake lililo ndani yako na roho wake aliyo ndani yako. Ataanza kuupeleleza nini? Moyo wako. Yeye ndiye pekee anayejua mambo mabaya ya kukuharibu haraka kwenye moyo wako. Na huwa anaanza na yale makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haanzi na dogo akaacha bombastiki. Anaanza na ile bombastiki kwa sababu ndio ambayo ikipata mwanya saa yote inakuharibu. Kama kuna kiburi, ataanza na kiburi. Kwa sababu kiburi, hamna dhambi mbaya kama kiburi. Hiyo inakumaliza mtu mara moja. Kwa sababu wewe fikiria mpaka Mungu aseme mwenye kiburi yeye anashughulika kumpiga. Yaani yeye mwenyewe Mungu anashughulika kumpiga mwenye kiburi, anampiga kiwiko amshushe, shuka shuka shuka. Dhambi zote nyingine hajasema kwamba Mungu anakuja kupiga kushusha. Kwa hiyo kama dhambi ya kiburi ipo, ataanza na hiyo kukuonyesha kabisa. Kwa sababu ngoja nikwambie, hakuna mojawapo ya dhambi ambazo zinajua kujificha ni dhambi ya kiburi. Inajua kujificha kiasi kwamba yule mwenye kiburi kilichopitiliza ndiye anayehukumu wengine wenye viburi. Sema wewe kiburi kitakupeleka jehanamu. Chako kimesha kuubuki kinatoa matawi. Usimcheke akijulikani mpaka Mungu akionyeshe. Na Mungu hawezi kukionyesha usipokubali kwenda kwenye eneo lile la kukuonyesha, ambalo ni eneo la maombi, sehemu ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Ukishavunjika ukaenda pale eneo la siri, anakuambia mwanangu nakupenda. Unaambia baba na mimi nakupenda, unaanza kulia. Unaambia sawa. Kweli unanipenda na moyo wako umenipa wote. Nataka nikusaidie twende pamoja hatua kwa hatua. Anaruhusu nuru ya neno lake, piu piu, inamulika ndani, inamulika ndani, inamulika ndani, inamulika ndani, piu, inakiibua, inakileta kwenye mawazo yako. Inakwambia unajua hiki unachokifanya hiki sio vizuri. Mwambia Bwana, Sikuona kama kuna ubaya. Kwambia sasa, kwa sababu uzuri akikileta yeye anakihuisha, kinakuwa na maana, kinakuwa anakihuisha, kinakuwa na maana nzito na waziwazi. Unaangalia unasema, unajua unaniibia zaka. Nakuibiaje bwana? Unaona sasa hapa huwa unapata kiasi hiki, alafu unakata mambo yako mengine, kinabaki hiki ndio unatolea hapo zaka. Uone kama ungetolea zaka hapa ningekuwa na ungenipa kiasi hiki. Sasa umetoa yale madeni, ukatoa na nini, ukatoa na pango, zikabaki hizi, ndio umekuja kunitolea zaka. Uone hii tofauti, uone umeniibia. Ah, sikujua baba. Lakini umejua sasa. Nimejua. Naomba unirehemu. Ah, usijali mwanangu, ndio nilitaka uone hilo. Unavunjika pale kwa sababu ni yeye mnaongea na yeye, si ndio jamani? Hakuna shahidi mwingine, ni wewe na yeye tu. Unavunjika, unapomuka, unamwambia sasa nafanyaje baba na hizi nilizokuwa nimeshaiba? Anasema hizo nimekusamehe kwa sababu ulikuwa hujui. Kuanzia sasa nenda katika njia ipasayo. Hebu tumwadhimishe Baba wa mbinguni alivyo mzuri. Haleluya. Unajua ni rahisi sana hasa sisi wachungaji kusema mimi ni mchungaji hapa kanisani. Mzee wa kanisa, hebu nina sherehe kidogo hapa nyumbani, hebu leta ile kinanda. Nataka kufanya shughuli yangu binafsi hapa nyumbani. Kwa sababu mimi ni mchungaji. Si ndio eh? Ah, umeme umekata, leta ile generator kanisani ije iniwashie hapa nyumbani. Kwa sababu mimi nani? Ni mchungaji. Ah, nina shughuli yangu, hebu chukua viti 20 hapo leta hapa kanisani. Hapa nyumbani. Panga hapo wageni wakae. Wale ambao sio wachungaji viti wanakodisha. Kweli sio kweli? Wale ambao sio wachungaji wakipata sherehe na umeme umekata wanaenda kukodisha nini? Generator. Wale ambao sio wachungaji wakitaja vitu vya muziki wanaenda kumuona sijui ile anayetembea macharo sijui nani, anakodishia vyombo wanamlipa. Sasa mimi nasema mimi ni mchungaji na vichukua vya kanisa naenda kutumia pale nyumbani. Na washirika wanaanza kuona iliko sawa, na mimi naona ni sawa. Lakini siku nikitulia mbele za uwepo wake, Mungu akaona hiyo ndio wakati wa kushughulikia hilo, ataleta pyu. Sema, kwa nini unatumia vyombo vya nyumba yangu kwa mambo yako binafsi? Ha? Yepi bwana, yepi? Anachomoa viti. Bwana, viti tu na mimi ni mchungaji. Lakini vitu ulivinunua wewe ni mimi nimevinunua. Nilikuruhusu kwanza mimi. Nikaona mimi ni mchungaji baba. Lakini wewe unalionaje, liko sawa? Nuru inamulika, nuru inamulika. Kwa kweli sio sawa baba, sio sawa kabisa. Naona hiyo ulikuwa wizi kabisa, kwa sababu kwanza sikukuomba. Ingekuwa nimekuomba kwa nipa kibali kachukue sawa, lakini sikukuomba. Haya, natengeneza. Damu ya Yesu inaosha. Damu ya Yesu inafanya nini? Inaosha. Nikitoka pale mwepesi, nikitoka pale natembea kama mchungaji mwepesi. Haleluya. Nikipata shughuli naanza kuandaa. Mzee wa kanisa anakuja, mchungaji, shughuli yako ni viti vingapi na wapigie simu waanze kupanga. Ngoja kwanza, ngoja. Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nimeshafanya maandalizi. Vinakuja viti nalipia. Kwa nini? Nimetakaswa. Nimenifanya nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, nje ya eneo hilo kuna nje ya eneo hilo la kutulia, kwa eneo la siri na kuhudumiwa na Mungu, utashangaa tunafika mbinguni huamini macho yako. Hebu sema huamini macho yako. Unasema nini? Uzuri kule hatuendi na miwani, lakini ungeenda nayo ungefunga. Nini naona hapa? Ambia unavyoona ni sawa sawa kabisa. Unaangalia hivi. Hivi naona nini? Hujakosea, unaona sawa sawa. Lakini ashukuriwe Mungu anayetutakasa hapa hapa duniani. Hebu tumwadhimishe Mungu anayetutakasa. Haleluya. Na huo utakaso kadiri unavyoendelea, mazingira ya ushirika yanazidi kuboreka. Kwa sababu kumbuka, moyo umezidi kukaribiana. Badala ya kumpa moyo pasenti, umeanza kumpa moyo wote. Alafu umempa moyo wote, ukashangaa kwamba kuna vitu vya utakaso unaanza kuachilia kimoja kimoja, kimoja kimoja, kimoja kimoja.
Ngoja nikwambie, utakaso haukamiliki siku hii moja. Kwa taarifa yako haukamiliki kwa mwaka mzima. Kwa taarifa yako haukamiliki miaka 10. Uwe na amani. Utafanyika kila siku, lakini maadamu unatembea nao uko vizuri mbele za Mungu. Hebu tumwadhimishe Mungu wetu, haleluya. Kwa hiyo kuna kiwango fulani cha tunafika, tunaona tumefika, kwa sababu unaona mimi silewi, sizini, situkani tena. Yaani vile vitu vya kuonekana na watu unasema niko sawa. Ziko dhambi zinaitwa dhambi za rohoni. Dhambi za wapi? Za rohoni, ambazo ndizo Mungu anashughulika nazo kwa uzito, kwa sababu hizi za nje si hata wewe mwenyewe watu wanasema huyu yule halewe, hatumuoni akilewa. Usiyaye kumsikia anatukana. Hazini yule yule mtakatifu yuko vizuri tu. Kwa hiyo hizo na watu wanashuhudia wakati mwingine. Za rohoni umesimama hapo unatenda dhambi mfululizo, lakini anajua ni Mungu peke yake. Anaongea kama nilivyosema hapa, anaongea. Roho anasema kwa kujidai dai yule mchungaji wetu, kwa kujidai basi hajambo. Kwani kuna mtu, kwani umeshasema? Kwani kuna mtu amekusikia? Kwa kujidai dai anajiletea masifa sifa tu. Haya, inakuwa siri yako na nani? Na Mungu. Sasa ziko nyingi za namna hiyo kwenye maisha ya kila mtu. Sasa kwenye eneo lile la siri ndiko zinatengenezwa, ndio mambo yanatengenezwa. Siku nyingine ukisikia inataka kuja unasema mawazo hayo hayatoki kwangu, sio ya ufalme wa kwetu, toka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huu utakaso ni endelevu na ni Mungu tu anaweza kufanya, na lazima apewe nafasi kwenye mazingira ya maombi. Haleluya. Ni naenda kumalizia, hebu twende kwenye Timotheo mlango Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa pili. Haleluya. Okay, hebu tusome mstari wa 21. Tumefika? Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 21 tumefika? Okay, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Amen. Nimeanzia katikati, lakini ukitaka kujua alikotoka, kwa mfano mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana wajua walio wake, na tena kila aliitia jina la Bwana na uache nini? Uovu. Alafu anakuja hapa anasema, basi katika nyumba ya kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Kwa hiyo anatufananisha kanisa lake na nyumba kubwa yenye vyombo vya aina mbalimbali. Haleluya. Lakini akasema ikiwa mtu sasa, badala ya mfano wa chombo sasa anaweka jina mtu. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, kwa kujitenga na vile vyombo vya uovu, kujitenga na yale maovu, amejitakasa. Na ndio hapa tunakosema huwezi kujitakasa mwenyewe nje ya msaada wa Mungu, na unafanyika katika mazingira ya maombi ya sirini. Haleluya. Anasema anakuwa chombo chenye kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo ili tuwe chombo chenye kumpendeza Bwana na kinachofaa katika kila kazi njema, ni lazima utakaso ufanyike. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaso unafanyika katika mazingira haya haya ya maombi. Ndio maana tukasema ni utakaso endelevu. Haleluya. Nimalizie yako mengine mengine, Lakini hebu twende Waebrania hata hivyo kuna dakika chache. Hebu twende Ebrania 12. Waebrania mlango wa 12. Waebrania 12 mstari ule wa kwanza anasema hivi. Tumefika watumishi, eh? Mlango wa Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mizigo na kuna kitu kinaitwa dhambi inayotuzinga kwa upesi. Haya anaanza kutuonyesha ni Bwana tu kwa kumulikisha mioyo yetu. Akatuambia kwamba unaiona hii, unajikwaa hapa mara kwa mara. Sasa nifanyeje? Bwana anakusaidia namna ya kuiweka kando na wewe. Pia Bwana ndiye anaweza kukuonyesha huu ni mzigo. Inawezekana wewe mwenyewe ukisema hivi huu ni mzigo, na sio mzigo, mbona inaenda tu vizuri. Lakini Bwana akikuonyesha jinsi ambavyo ni mzigo, akakuonyesha jinsi ambavyo unakuzuilia kupiga mbio, utamuelewa na utakubali kuweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna Efeso mlango wa 4. Efeso mlango wa 4 mstari wa 22. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 22. Hebu tufike tusome wote kwa pamoja. Tufike tusome wote kwa pamoja. Ni mambo ya utakaso endelevu. Haya yote tunayoongea sio mambo utajitakasa siku moja au utajitenga siku moja ukasema nimemaliza. Ni kitu endelevu. Lakini kadiri kinavyoendelea ndivyo unavyozidi kuwa bora, ndivyo unavyozidi kung'aa kwa utukufu, na ndivyo unavyopanda viwango katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ule mstari wa 22 tumeuona, eh? Hebu tusome watumishi wa Mungu. 1 2 3 go. Mvue mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuvue mwenendo. Unajua neno mwenendo kwenye Biblia, neno mwenendo ni maisha. Kwa mtu akikwambia mwenendo wako, maana yake ana maana maisha yako. Kwa hiyo anasema kwa kuhusiana na maisha ya zamani, tuvue yale mambo yaliyohusiana na maisha ya zamani na zile tamaa zenye kudanganya, ambazo zenye kudanganya maana yake ni kwamba ni tamaa zinazokuonyesha kwamba unaenda kupata, tamaa zinazokuonyesha kwamba unaenda kuwin, unaenda kupiga, lakini ukweli ni tamaa za uharibifu. Hayo yote ni mambo ya utakaso yanayofanyika katika mazingira yale ya maombi, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako, Roho yuko ndani yako, na uko sasa katika mazingira yale maombi. Ni wakati Bwana anaweza akaongea na wewe. Na uzuri, Bwana Yesu asifiwe. Uzuri Mungu akikuonyesha kitu katika mazingira hayo, ukikubaliana naye, usipobishana naye, neema kukiondoa inakuwa hapo hapo pia. Haleluya. Inawezekana hata ni kitu ulishapambana nacho, lakini Mungu akikiibua mwenyewe ukiwa katika yale mazingira, inakuja na nguvu na neema ya kuking'oa jumla. Ukikubaliana naye unaking'oa jumla na hakitakuwa kinakusumbua tena. Haleluya. Nimebakiza maeneo mawili. Hebu tuangalie Warumi 8 hapa. Warumi mlango wa 8 mstari wa ngapi? Wa 13. Warumi 8:13. Mimi nasoma na 12, anasema basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Sasa mstari wa 13, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze kuna watu hawasomi nini?
Hebu tuanze kwa pamoja, tuzingatie na vituo ili tusiachane. Hebu tuanze kwa pamoja kwa sauti ya nyepesi, sio bezi. 1 2 3 go. Haleluya. Biblia inatuzuia kuishi kwa kuruhusu matendo ya mwili. Matendo ya mwili tunayafahamu yote. Hasira ni matendo ya mwili, chuki ni matendo ya mwili na mambo ya namna hiyo. Anasema tukiyafuata, tukiyaendekeza tunataka kufa. Kwa sababu yenyewe matokeo yake ya mwisho ni kifo. Lakini akasema tunayo namna ya kuyaua. Hapa nimetumia neno kufisha, lakini ina maana ya kuua. Anasema hayo matendo ya mwili tuna uwezo wa kuyaua, lakini huwezi kuyaua bila neema ya Mungu ya kufanya hivyo. Kwenye mazingira yale ya maombi ya utakaso endelevu, Mungu akilinua, kwa sababu yale yaliyo wazi tunayafahamu, lakini Mungu akilichokonoa akakwambia unaliona hili ni tendo la kimwili, unasema Mungu nimekubali Baba. Anasema neno linasemaje? Nifishe, niue kwa Roho Mtakatifu. Huwa sasa unasema ulevi na kuua kwa Roho Mtakatifu. Neema inakuwepo pale pale, unaiua. Unatoka pale umemaanisha kwamba sienendi kwa ulevi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie na waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza ni mstari unaojulikana sana, mstari ule wa 7. Mstari wa 6 unasema hivi: tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Sasa mstari wa 7, hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. 8 go. 9 go. Amen. Kwa hiyo anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba pale ambapo Mungu ameshakuonyesha katika yale mazingira, Mungu ameshaliweka wazi, ameshachunguza moyo akaupeleleza, akanyakua huko kitu akakuonyesha. Tukikubaliana naye, tusipobishana naye. Unajua unabishanaje na Mungu? Unaponyanyua sababu ya kwa nini hicho kitu kipo. Unaambia lakini maisha kwa hali, kwa mazingira ya maisha yalivyo magumu, hiki si rahisi kukiepuka. Unaona, unanyanyua nini? Sababu. Yaani Mungu anakuambia, Mungu anayejua yote anakuambia hii hapa. Alafu badala ya kukubaliana naye kumwambia Baba ni kweli hiki sio cha kwetu, sio cha kwangu, nakubali kukiachia na ungama, badala yake unatafuta sababu ya kwa nini hicho kitu kina uhalali wa kuendelea kuwepo. Kwa nini hicho kitu kina uhalali wa kuwepo? Maisha ni magumu, vyuma vimekaza. Kanisani hakuna wasichana wa kufaa kuchumbiwa. Lakini kule duniani waonaona wapo wapo. Yaani unanyanyua sababu. Sasa lakini ukikubaliana na Mungu, anasema ukaungama, damu ya Yesu inafanya nini? Inatutakasa. Haleluya. Lakini huu mstari wa 7 ni wa muhimu sana kuendelea kutafakari. Anasema bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Huu mstari nimeupenda kwa sababu unatuonyesha damu ya Yesu inatusafisha bila wewe kuiuliza. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine anasema tutembee katika nuru. Nuru nini? Neno la Mungu. Haleluya. Anasema yeye ni nuru.
Kwa hiyo tukitaka kutembea katika nuru, tunatembea katika neno lake. Tukitembea katika neno lake, hata kama kuna maeneo yana mapungufu, mradi unatembea na neno lake, damu ya Yesu inapita, inasafisha. Kwa mwisho wa siku unakuta saa zote tunang'ara tu. Hebu tumadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Ewe, unaweza ukasimama pale ulipo.